Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali hapa katika Perfect Treatment TV, tunakukaribisha tena kwa mara nyingine, ambapo katika video hii tutakwenda kuangalia dawa ya kupunguza unene. Dawa hii itawasaidia watu wote ambao wana unene uliopindukia, lakini pia vile vile hata kwa watu ambao wanahitaji kupunguza uzito, pia dawa hii inaweza ikawasaidia kwa kiasi kikubwa. Sasa tutakwenda kuangalia ni namna gani ya kuweza kuandaa dawa hii, lakini pia dawa hii inachanganywa na mchanganyiko wa aina gani. Ili kutengeneza dawa hii tunahitaji tupate dawa kuu nne ambazo kwa pamoja tutaweza kuzichanganya, na baada ya kuzichanganya ndio tutaweza kupata dawa yetu ambayo itatusaidia katika kupunguza unene uliopindukia, lakini vile vile kupunguza uzito kwa watu ambao wanahitaji kupunguza uzito. Dawa ya kwanza utahitaji kupata zamda. Zamda hii ipo kama punje punje kama jinsi ambavyo unavyoziona na zinapatikana katika maduka ya dawa ya asili. Lakini pia vile vile utahitaji kupata shomari. Shomari pia vile vile kama unavyoiona inapatikana katika maduka ya dawa ya asili. Dawa ya tatu utahitaji kupata sanamaki. Sanamaki tumeshaizungumzia sana. Pia vile vile hii ni dawa nzuri ikichanganywa katika kutibu maradhi ya sukari, lakini pia vile vile peke yake ikitumike na tumike katika kusafisha tumbo. Na dawa ya mwisho tunahitaji tupate siki ya zabibu. Tupate siki ya zabibu. Vitu hivi vinne kwa pamoja tukivichanganya tunaweza tukatengeneza dawa ambayo itatusaidia kuweza kupunguza uzito na kuweza kupunguza unene uliopindukia. Sasa unachanganya vipi dawa hii na kwa kiwango gani? Utachukua zamda vijiko 5 vya chakula, kisha utachanganya na shomari vijiko 5 vya chakula, lakini pia vile vile utachukua unga wa sanamaki. Utachukua unga wa sanamaki vijiko 5. Kwa pamoja utachanganya dawa hizi, na kisha baada ya kuchanganya dawa hizi utachukua maji lita 1.5 utachanganya pamoja na dawa hiyo. Baada ya kuchanganya pamoja na dawa hiyo utachukua siki ya zabibu. Hakikisha unatumia siki ya zabibu, maana ukitumia siki ya ndimu inakuwa ni kali, lakini pia inaweza kukusababishia madonda ya tumbo. Kwa hiyo tunakushauri zaidi utumie siki ya zabibu. Siki ya zabibu utachukua kifuniko kimoja, cha chupa ile ya siki ya zabibu utachanganya katika dawa yako. Kazi kubwa ya hii siki ya zabibu moja, miongoni mwa sababu pia tunaiweka siki ya zabibu mojawapo pia inasaidia kuitunza dawa ikakaa muda mrefu bila kuharibika, lakini pia vile vile inasaidia katika masuala ya kupunguza uzito. Kwa sasa baada ya kuwa umeshachanganya mchanganyiko wako huu wa dawa hizi tano, dawa yako hapo sasa inakuwa imekamilika. Kilichobaki ni wewe kuanza kuitumia na kuweza kuona matokeo ya kile ambacho tulichokufundisha hapa. Unatumiaje? Namna ya kutumia dawa hii ni rahisi. Utakuwa unatumia kikombe kimoja, kikombe cha chai kimoja mara mbili kwa siku. Utatumia mpaka dawa hii ambayo ni lita 1.5 itakapoisha. Kisha utatengeneza nyingine, utatengeneza nyingine. Tumia kati ya wiki 2 mpaka wiki 3, utaweza kupata matokeo mazuri. Kwa yule ambaye mtu ni mnene, basi unene utapungua, na kwa yule ambaye ni mzito kupindukia, basi ataweza kupunguza uzito kwa kiasi kikubwa. Hii ni dawa ya uhakika, mtazamaji wangu, hakikisha unaitumia, lakini vile vile hakikisha baada ya kupata matokeo mazuri, hakikisha una komenti hapa pia watu wengine waweze kuona, wajue uhakika wa dawa hii ambayo tumefundisha. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.